Unatakiwa unisikilize. Nasema kabisa unatakiwa unisikilize. Unisikilize tu. Oh, unajua mimi ni mteuliwa wa rais. I've been appointed by the president. Sasa nini? So what? Kwa hiyo tufanyeje? Nataka nikwambie mapema ujue kitu kimoja kwamba cheo ni dhamana. Cheo ni dhamana. Yaani cheo ni dhamana. Yaani wewe haijalishi umeteuliwa, ulichaguliwaga, sijui ulipataje nafasi, unajua mwenyewe. Lakini cheo ni dhamana. Maana yake kitu gani? Yaani maana yake ni kwamba kacheo huwa kananoga. Kananoga unapoingia kwenye nafasi. Yaani aidha umeteuliwa, unasikia bwana, umeteuliwa au ulichaguliwa au ulilazimisha, wewe mwenyewe unajua ulivyofanya. Kacheo kananogaga, kanakuwa katamu mwanzoni, kananoga. Unasikia, alafu na kacheo kana tabia, unapokuwa umeingia kwenye nafasi, kacheo kanakuwa na tabia ya ajabu sana. Kanaweza hata kakakusababishia makiburi. Ukawa ni mtu mwenye kiburi sana, uambiliki, yani wewe unajiona ni wewe. Kwa sababu la rais alikuona au ulifanya nini, ukachaguliwa na wananchi. Wengine mliiba kura tu. Unasikia bwana, mnajua wenyewe. Sasa huwa kananoga kale kacheo, alafu kanasababisha kiburi. Unakuwa na kiburi. Unajua nani wewe ni wewe. Unisikilize vizuri. Unajiona wewe ni wewe, alafu sasa huna muda na watu. Sasa mimi nataka nikupe mawazo na kuina mawazo lulu, mawazo kawiza. Unisikilize vizuri. Nikupatie mawazo. Unapoingia katika nafasi yeyote ya umeteuliwa, umechaguliwa, vyovyote ulivyopata, ni lazima uwe na tabia moja. Tabia ya kujiongezea marafiki wakati umepata ile nafasi. Umesikia ninavyozungumza? Yaani katika ile nafasi lazima ujiongezee marafiki. Yaani nafasi ikupe nguvu ya kujiongezea marafiki na kujipunguzia maadui. Bahati mbaya nyie mkishapewa kale kacheo mnaingia kwenye nafasi alafu mnajiongezeaga maadui tu. Na mimi nasema kila siku, nafundisha kila siku kwamba wanaofanikiwa katika hii dunia ni wale ambao kila siku wanajiongezea marafiki, wanajiongezea marafiki na kujipunguzia maadui. Wanaofail duniani hapa ni wale ambao kila siku wao wana kazi moja tu, kujiongezea maadui. Utashindwa. Hii dunia inataka uwe na watu wanaokukubali na kukuheshimu kiukweli. Sasa lazima ujiongezee marafiki katika nafasi ambayo umepata. Kwa sababu kesho, kesho kutwa, mimi nakwambia mapema, either uliteuliwa, ukachaguliwa, uliiba kura, unajua mwenyewe hiyo nafasi unakwenda kutokuwa nayo. Hautakuwa kwenye nafasi hiyo tena, hiyo nafasi hautakuwa nayo tena. Unisikize mapema. Oho, hiyo nafasi ndugu yangu, unasikia wewe mwanasiasa, sijui mwana nani, wanambati, hiyo nafasi hautakuwa nayo, inakwenda kuchoropoka, haitakuwa ya kwako tena. Na heshima zote ambazo umekuwa nazo, na zile mbwembwe zote ambazo umekuwa nazo zinakwenda kufika mwisho, and then you will come to our level, you will sit on our bench. Yani tutakaa pamoja na kunywa kahawa na kucheza karata. Mimi nakwambia mapema sasa. Yaani wewe utakuja katika level yetu kabisa, katika level yetu. Sasa mimi nikupe ushauri kabisa kwamba kazana kujiongezea marafiki kila wakati, kwa sababu kesho, kesho kutwa huwezi ukajua inakwenda vipi. Lakini sasa shida iliyopo ni kwamba mnakuwa na viburi, hamuambiliki, mnasikia bwana, mnaona kabisa kwamba nyie ndio nyie, ya kwamba hakuna mtu atakayefanya chochote juu yenu na kila kitu. Kumbuka kuna watu walikuwepo katika nafasi miaka ya nyuma kabla yako, leo hawasikiki, na hata wakitokezea ile heshima uliyokuwa nayo na zile mbwembwe ulizokuwa nazo zamani sio za kwao tena, hazipo tena, wamesha kusahaulika. Na kwenye dunia hii utakumbukwa kwa mambo mawili. Utakumbukwa kwa matatizo uliyoyatatua au kwa matatizo uliyoyasababisha. Kwa hiyo wakati uko katika nafasi, kazana kutatua matatizo kwa sababu utakumbukwa vizuri. Lakini kama unasababisha matatizo kwa watu wengine, utakumbukwa vibaya. Na utapita sehemu utakuwa unachekwa tu, watakuzomea watu. Na mimi nakwambia shauri yako, acha wakuzomee tu. Sasa wafanyeje sasa? Maana wewe umesababisha matatizo mengi. Jamani, mimi ndo naondoka hivi, naitwa Mzee Fumbua Macho. Kazi yangu ni kufumbua macho watu katika kona mbalimbali ili waone vizuri, ili kwamba unapoishi duniani hapo ujue kuna kesho. Alafu nimalizie kwa kusema wenye hekima hujiwekea akiba ya maneno.
Na si kila unaolijua lazima uliseme. Kuna mengine unaemezea ndani kwa ndani, kwa sababu ukiyafyatua tu kuyarudisha inakuwa ni ngumu, na ikishatoka inakuwa na athari inayoendelea milele na milele. Sasa wewe makini hata katika kuzungumza kwako. Zungumza vitu ambavyo watu wakisikia kule wanasikia raha. Jamani, mimi ndio hivyo sasa, nimeshamaliza. Tuandikiane basi kama unasikia raha. Unanisikiliza tu afu andika. Pepere yangu inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Bye.